Bana, mambo vipi popote pale ulipo, na amini uko vizuri sana kiafya na kila kitu kwa upande wako kinaenda vizuri. Hata kama hakiendi vizuri, basi Mwenyezi Mungu yuko kazini na nafikiri kila kitu kitachukua nafasi mahala popote pale ambapo upo, na unatakiwa kufahamu kwamba pindi unapopata ujue kuna waliopata zaidi yako, na pindi unapokosa ujue kuna waliokosa zaidi yako. Kwa hiyo endelea kuwa mnyenyekevu, endelea kupambana, alafu Mwenyezi Mungu atajalia kwa muda, na muda wa Mungu ndio muda sahihi. Mimi naitwa Kevin Novat. Karibu sana kwenye taarifa za kimichezo ambazo zimeendelea kujiri hapa nyumbani nchini Tanzania, lakini pia kunako medani za kimataifa. Tuanze na taarifa ya hapa nyumbani ambako kama unavyofahamu ni kwamba Simba wameweza kupewa ruhusa ya kuingiza mashabiki wapatao 35,000 kunako uwanja Benjamin Mkapa katika mchezo wao wa kwanza wa kombe la shirikisho barani Afrika ambao utachezwa kunako dimba la Benjamin Mkapa dhidi ya ASEC Mimosas ambao unapigwa pale siku ya tarehe 13 ambako Simba ndo wanaanza karata yao kwenye kundi D, na hivyo watakuwa na kazi ya ziada pia kuweza kuwakabili RS Berkane na Gendarmerie Nationale ambao ni miongoni mwa timu ambao wako nayo katika kundi hilo. Lakini vyovyote vile utafahamu kwamba mara baada ya kupewa nafasi hiyo ya mashabiki 35,000 wanayo kazi pia kushawishi mashabiki zao kuweza kuingia uwanjani siku hiyo kwenda kuishangilia na kuishabikia timu hiyo katika kuanza karata yake ya kuitafuta hatua ya robo fainali ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Utakumbuka kwamba Simba pamoja na kupewa nafasi hii, lakini wanao mahusiano mazuri sana pia na CAF, ambao unaweza ukasema kuna eneo fulani Simba wamefanikiwa, na unaweza pia kukubali au kukataa, lakini ukweli utabaki kuwa ndani ya nafsi yako. Kuna eneo fulani ambalo Simba wamefanikiwa sana, unaweza kukubali au kukataa, lakini ukweli utabaki ndani ya nafsi yako. Eneo hili ni la mahusiano kati ya klabu hiyo na taasisi mbili kubwa za soka duniani kwa maana ya FIFA pamoja na CAF. Mahusiano haya mazuri baina ya Simba na taasisi hizo mbili kubwa za soka hayakutokea kwa bahati mbaya, bali ni ujuzi na ujasusi wa viongozi wake kutengeneza mtandao mzuri ambao umewafikishia huko ambako hivi sasa wapo. Inawezekana pia ukawa unanifuatilia vizuri na ukawa bado hujanielewa. Mwenyekiti wa heshima wa Simba ni rafiki wa rais wa CAF Patrice Motsepe. Kabla ya hata bilionea huyo hajashika nyadhifa hiyo kubwa, wamekuwa wakikutana mara kwa mara katika mkutano wa vikao vya kibiashara nje na ndani ya Afrika. Ni rahisi sasa kwa Mohamed Dewji kutengeneza ukaribu Simba na Motsepe au CAF kiujumla, kwa sababu ni rahisi kwake kukutana na bosi wa taasisi hiyo. Kipindi fulani Mohamed Dewji alionekana kwenye korido za FIFA akiwa na Infantino. Mtembea bure sio sawa na mkaa bure. Kuna ukaribu ambao Dewji ameujenga kupitia kukutana kwake na bwana mkubwa yule. Mmoja wa wajumbe wa bodi ya FIFA ni rafiki wa karibu na katibu mkuu wa CAF Veron Mosengo. Ukaribu wao ulianza kabla ya Mosengo hajaingia CAF, lakini kuna kitu ambacho Simba pia walikivuna kupitia ziara ya viongozi wake makao makuu ya CAF, klabu ya Al Ahly na Zamalek. Kuna tongotongo walitoa machoni zaidi kupiga picha na makombe na au majengo ya taasisi hizo. Al Ahly na Zamalek ni klabu ambazo zimefanikiwa zaidi katika soka la Afrika. Ukaribu na klabu hizo kwa namna moja au nyingine una faida katika kujifunza angalau mawili matatu, kipi kimezifikisha hapo. Ukiangalia tangu janga la COVID-19 limeshika kasi, Simba ni timu ambayo imekuwa ikipata feva ya kuingiza mashabiki uwanjani, japo si kwa idadi kamili, huku pia timu nyingine zikizuiwa hata zile zenye majina makubwa. Unaweza kuhisi unahonga, lakini je, Simba na hela kuizidi Wydad Casablanca ama Al Ahly na Mamelodi Sundowns ambazo hazikuwa zikiruhusiwa kuingiza mashabiki? Jibu ni moja tu, wanufaika wa mahusiano mazuri. Leo hii tunapoona Simba inaruhusiwa kuingiza mashabiki 35,000 halipaswi kuwa jambo la kushangaza, ni matokeo ya mahusiano yao mazuri na CAF. Kama kumbukumbu zako hizo zitakuwa ziko sawasawa kuhusiana na hili ambalo nimelizungumza hapa, utakuwa unakubaliana nami au naweza pia kupingana nami, kwa maana ukawa tofauti nami. Hiyo si kosa kisheria wala si kosa kikanuni wala si kosa kwa utaratibu, kwa sababu kila jambo lina mtazamo na kila mtu ana mtazamo wake. Lakini kuhusiana na hayo ambayo nimeyazungumza, hivyo ndivyo ambavyo Simba wenyewe walivyotengeneza ufalme wao, urafiki na ukaribu wao dhidi ya FIFA pamoja na CAF ulimwenguni. Hii pia ikiwapa nafasi nyingine ya kuona nini cha kufanya kuendelea kutengeneza mahusiano hayo mazuri ambayo pasina shaka yoyote yanaendelea kuwapa manufaa makubwa huko wanakoelekea, ikiwa ni pamoja na kutengeneza mazingira mazuri ya kukutana na timu hizo, lakini pia kukutana na taasisi hizo za soka kubwa na ambazo ni muhimu zaidi ulimwenguni kwa maana ya FIFA pamoja na CAF. Simba watacheza dhidi ya ASEC Mimosas kuna dimba la Benjamin Mkapa kabla hawajasafiri katika mechi mbili kuelekea ugenini dhidi ya RS Berkane pamoja na Gendarmerie, na hapo ndipo ambako watakuwa tayari wanafahamu ni alama ngapi walizozivuna kabla ya kurejea nyumbani kumalizana na michezo miwili ambayo itakuwa ikiwakabili miamba hawa soka hapa nyumbani na wawakilishi pekee wa kombe la shirikisho, lakini pia michuano ya kimataifa kutoka Tanzania, na kwa kiasi kikubwa pia ikiendelea kutengeneza uwiano mzuri baina ya kile wanachotaraji kukifanya na kile ambacho wengi wanahisia juu yao, licha ya kwamba wajana mwenendo mzuri kwenye ligi kuu kwa siku za hivi karibuni kwa michezo mitatu kuambulia alama moja, hivyo pia kutengeneza wasiwasi mkubwa kuelekea kwenye michuano hiyo ya kimataifa, lakini bado ni miongoni mwa timu ambayo inajiandaa vizuri kuweza kuona namna gani ambavyo watakwenda katika michezo hiyo. Tukiangalia kuelekea kesho, pia watakuwa na mchezo dhidi ya Tanzania Prison kuna dimba la Benjamin Mkapa saa 1 za usiku, na mchezo utakaofuata kwa dhidi ya itakuwa ni Mbeya Kwanza kuna dimba hilo la Benjamin Mkapa. Tuendelee kufuatilia yale yatakayochukua nafasi kwa maana ukiangalia Februari 3 dhidi ya Tanzania Prison, Februari 6 dhidi ya Tanzania Prison, Februari 13 dhidi ya ASEC Mimosas kwenye dimba hilo hilo. Kwa hiyo tayari Simba watakuwa wamerejea kwenye dimba na ufalme wa Benjamin Mkapa, tukishuhudia kurejea kwa Clatous Chota Chama katika mchezo wa kombe la Azam Sports Federation Cup dhidi ya Dar City. Kiwango kizuri, mchezo mzuri, wengi wakizungumzia kwa kubeza kuona kwamba Dar City ilikuwa ni timu ndogo. Tunasubiri kuweza kuona kiwango dhidi ya Tanzania Prison pamoja na Mbeya Kwanza kabla ya kuelekea kwenye michuano ya kimataifa ya CAF Confederation Cup.